Kwa majina naitwa Shauri Selenda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Tarehe 18 tunategemea kufanya tukio kubwa kama halmashauri ya Bagamoyo, ambapo tunaenda kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana pamoja na walemavu ambayo ina takriban kiasi cha Tanzania shillings milioni 307. Ni kwa kipindi kirefu Bagamoyo kama halmashauri haijawahi kutoa kiasi kubwa kama hiki kwa wakati mmoja, lakini kwa kipindi hiki kutokana na mapato ya ndani na kuendelea kukusanya pesa za wananchi, tumeona ni wakati sahihi ambapo hela hizi zinatakiwa zirudi kwa wananchi ili iweze kuwasaidia katika maendeleo yao. Kwa hiyo nikiwa kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo, nawakaribisha wananchi wote, wadau wa maendeleo, vikundi mbalimbali katika hafla hii ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bagamoyo Bi Zainab Abdalla atakuwa ndio mgeni rasmi. Waheshimiwa madiwani watakuwepo, wenye viti wa halmashauri pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa upande wa halmashauri ya Bagamoyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waweze kushiriki nasi, lakini pia tutapata maelezo mbalimbali kutoka kwa vikundi ambavyo vimekopeshwa kipindi cha nyuma na maendeleo yao mpaka sasa. Sisi kama halmashauri ya wilaya Bagamoyo tumeamua kutoa mkopo huu mkubwa kwa jamii kwa ajili ya wanawake, vijana pamoja na walemavu, kama ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyosisitiza kwamba 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri tuweze kuirudisha kwenye jamii. Kwa kipindi hiki mkopo huu mkubwa tunatoa kwenye jamii ili iweze kujikwamua kiuchumi na waweze kutumia mkopo huu pia kuweza kupiga hatua kimaendeleo na maendeleo mengine katika jamii. Lakini kikubwa ni kuwaasa pia vijana, walemavu pamoja na wakina mama kuweza kuitumia mikopo hii vizuri kwa kuipeleka sehemu ambao wameainisha kwa maana ya biashara mbalimbali ili waweze kuirejesha kwa wakati, na mikopo hii pia iweze kutumika kukopesha watu wengine zaidi. Na lengo letu kama halmashauri ni kuendelea kuongeza kiwango cha ukopeshaji kwa robo ya tatu na robo ya nne ili kuwa kikubwa zaidi na kuendelea kutumia 10% kuisaidia jamii inayotuzunguka. Ili kupata mkopo huu kwa wakina mama, vijana pamoja na walemavu, na washauri wafike kwenye ofisi zetu za halmashauri pamoja na ofisi za watendaji wetu wa kata ili kupata taarifa za mikopo hii. Maafisa wetu maendeleo jamii wataweza kuwapatia taarifa ambazo zitawasaidia kupata mkopo huu.